Rais MAGUFULI alikuwa mchawi aliyewaloga watu wengi, aliwaingiza mkenge pia watu wengi. Mimi ni Deogratus Festo Diof, Instagram nanipata kama Diofesto TZ. Karibu sana kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha kuzungumzia mambo ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Basi pasi kupoteza wakati, nimkaribishe mwalimu hawezi kujitambulisha kwa majina, yeye ni mwalimu wa nini, halafu sisi basi pasi na mashaka tutaendelea. Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam. Asante sana Bwana Diof.
Ndiyo, leo ni siku nyingine tena tukiwa tunakutana katika kuzungumzia mambo mbalimbali ya ukuu wa Mwafrika, lakini pia uzalendo.
Naam. Yeah.
Mwalimu, watazamaji wanatamani sana kufahamu kwa majina, halafu basi tuweze kwenda.
Naam. Yeah. Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, mwalimu wa neno la Mungu.
Yes.
Naam, mtazamaji ni mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Basi pasi kupoteza wakati, moja kwa moja tunaweza tukaanza sasa. Rais MAGUFULI alikuwa mchawi aliyewaloga watu wengi, lakini aliwaingiza mkenge watu wengi.
Yeah.
Ni kwa nini? Mwalimu atakwenda kufafanua zaidi. Je, kuna ukweli ndani yake ama kuna kisababishi ambacho kimesababisha basi ikawa hivyo? Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam. Nashukuru.
Rais MAGUFULI alikuwa mchawi aliyewaloga watu wengi, aliwaingiza mkenge watu wengi pia. Mwalimu, hii imekaaje?
Naam.
Maana kuna watu wanazungumza
Yeah.
kwamba aliwaloga watu wengi sana. Why?
Asante asante sana Bwana Diof, nashukuru.
How? Karibu sana mwalimu. Ndio.
Tulisema hivi kwamba kwa gharama yoyote ile tutamlinda mfalme wetu, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wanafunzi walioshika hasa imani ile ya mfalme wetu MAGUFULI.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Yaani sisi kwetu katika ukuu wa Mwafrika, sasa MAGUFULI hajaondoka, MAGUFULI yupo. Kama haumuoni kimwili utamuona tu, hata kupitia sisi wanaharakati tunaoongea, MAGUFULI lazima utamuona.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayejaribu kwanza kuleta vitu vya ajabu ajabu, lazima huyu mtu tuwaambie watu kwamba hapana, huyu anawapotosha. Sio kama unanipata vizuri hapo. Kwa maana hiyo anayeongea kwamba Rais MAGUFULI alikuwa mchawi na kuwaroga watu, amewaingiza watu mkenge, sio sisi hapa. Ila sasa twende tukaangalie hii clip kwanza.
Nataka unisikilize kidogo, naendelea. Ukishakubali na ukaingizwa kwenye, wanasema wameingizwa mkingi. Ukishakubali kwamba wewe ni mnyonge, kwa sababu rais amesema yeye ni rais wa wanyonge, unasikia? Alafu wewe ukashangilia kwamba huyu ni rais wangu, lakini rais wa wanyonge, kwa hiyo mimi ni mnyonge, yeye ndio rais. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyo rais ameshakuloga. Unisikilize, unisikilize. Yaani huyo rais ameshakuroga, amekuwa mchawi wako. Amekuwa mchawi wako kwa sababu gani? Kwa sababu huyu rais ili aendelee kuwa rais lazima apate watu. Sasa ili awe rais, aendelee kuwa rais, atahitaji wanyonge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima wewe ubakie mnyonge. Unaelewa? Ndio maana unakuta unafanya biashara inaanguka, ukilima mazao yanakataa, ukifuga kuku wanakufa kabla ya wakati, ukifuga ng'ombe wanaharibika. Mwenzako yule ambaye amekataa hicho kitu anafuga kuku wanaenda, ng'ombe wanaenda. Wewe si umekubali kuwa mnyonge? Kwa lazima ubakie mnyonge ili baada ya miaka pengine 5, alafu inapofika wakati wa kura tena, si ni rais wa wanyonge? Lazima wanyonge wawepo. Unanisikia? Lazima wanyonge wawepo ili yule rais aendelee kuwa rais. Wewe unafikiri yeye urais hautaki? Nakuja swali, unafikiri rais ule urais hautaki? Sasa kama yeye urais wake ni wa wanyonge, lazima wanyonge muendelee kuwepo. Yaani ndio maana hela una, yani unajua hela una. Una maneno mengi, hela una. Halafu wivu, majungu, Wenzako wanafanikiwa unakasirika. Wewe mwenyewe umechagua, yani umechagua mwenyewe kwamba mimi ni mnyonge na huyo ndio rais wangu, kwa sababu rais wa wanyonge. Unasikia bwana, rais wa wanyonge. Endeleeni kuwa wanyonge, endeleeni tu. Si mnataka, endeleeni. Nasikia hakuna kitu kibaya kama kutokujua kutumia maneno. Iko nguvu ya maneno. Unapotamka maneno, kuna creative power kwenye maneno. Kwa hiyo unapokubali maneno ambayo yamezungumzwa, ambayo ndani yake yamejaa hasi, yana negativities, hasi, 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 wewe ndio umeyapokea. Kwa hiyo unakuwa mnyonge, vitu vyako haviendi, watoto wako hawaendi, yani ni vurugu tu, ni vurugu. Ukivaa nguo haipendezi, ukipaka poda inakataa, ukiweka wanja ndio usiseme, utafika umekuwa kama bundi. Kwa sababu gani? Wewe ni mnyonge. Yani mnyonge ana sura yake ya kinyonge nyonge. Mimi ukiangalia sura hii, hii sura ya mnyonge, nauza swali, hii sura ya mnyonge, nauza swali. Usiondoke hapo, tulia. Ni rais wa wanyonge, sisi wanyonge, wanyonge nyie. Mbaki na unyonge wenu. Ifike wakati ufunguke macho, uanze kuona vitu katika hali tofauti. Kuna kitu tunaita the power of confession. What you confess, that's what you get. You shall have what you say. Unapata unachosema. Unapata unachosema. Mwenyezi Mungu anasema you shall have what you say. Utapata unachosema. Ukisema mimi siwezi kuolewa, sura yangu mbaya, ndio lisura linakuwa kama la bibi kizee miaka 99,000. Kwa sababu you shall have what you say, Mungu amesema. Ifike wakati ubadilishe jinsi ya kuzungumza. Anza kujitamkia we mwenyewe kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa. Miaka ya nyuma nikawaambia kule kanisani kule zamani kidogo, nikawaambia ukipewa mtihani taja majina ya matatu ya watu wenye pesa katika jiji la Mwanza, wachungaji wenye hela katika jiji la Mwanza. Ukisahau jina langu unafeli mtihani. Wakati huo sina hela, lakini nimejua that's the power of confession. Wakawa wananicheka tu. Nikamwambia itafika wakati nitasafiri katika dunia kuliko marais wengine Tanzania. Nasikia nitakwenda katika nchi mbalimbali. Wananicheka kwa sababu hela sina. Lakini nazungumza kwa sababu nimepata secret kwamba there is power in what you say. Mungu akafungua milango nikaanza kuruka na ndege. Yaani kila kona hivi na hivi. Yaani kwenda sehemu nyingine unatumiwa tiketi tu unaruka hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Mungu lazima atimize kile ambacho umekizungumza. Tatizo hujajua kuzungumza. Mimi bana mnyonge, sisi ndio wanyonge bana. Sisi wanyonge, wanyonge nyie. Wanyonge nyie. Endelee na unyonge wenu. Unasikia bwana? Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Alafu Mungu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa usiwe kuhani, yani usiwe kiongozi, yani usiinuke kwenye level ya watu wakubwa, utabakia pale pale miaka yote kwa sababu ya ujinga. Na maandiko yananiambia, namalizia hapo.
Umeiona hiyo clip?
Yes, nimeiona clip hiyo mwalimu.
Huyu ni bishop.
Ndio.
Na bishop huyu yuko Marekani. Na hii klipu aliongea wakati rais bado yuko hai. Wengine wanamuita rais, sisi tunamuita mfalme. Umeona? Ndio maana nikasema Magufuli kwa wengine ni jina tu ambalo hata wengine kwao halina hata maana. Umeona hata 40 hazijafika, umeona umeanza kuona wengine wameanza mpaka usaliti. Umeona? Yaani wakati akiwepo walikuwa wanaongea hivi, ameondoka leo hii wamebadilisha maneno wanaongea hivi. Nilipenda sana mzee wetu mzee Kikwete aliongea kitu kimoja akasema, vijana kuweni na akiba ya maneno, msije mkarudia matapishi baadaye. Ameongea jambo la hekima sana mzee Kikwete. Kwa nini? Kwa sababu leo hii mtu alikuwa anaongea hivi akiwepo, na sasa hivi ameondoka, mtu anaongea hivi. Ni unafiki. Unafiki usiokuwa na sababu. Mtu haumpendi, muonyeshe umpendi, mwambie kwamba mimi sikupendi. Mueleze tu kweli kwamba no, mimi sikubaliani na wewe. Leo ulikuwa unaongea hivi, kesho unaongea hivi. Sasa ndio tunarudi kwa Bishop hapa kwa kitu alichokuwa amekiongea kwamba huyu alikuwa anajiita rais wa nani? Wa wanyonge.
Wanyonge, ndio.
Kama ni rais wa wanyonge, manake alikuwa ni mchawi ambaye analoga watu waendelee kuwa wanyonge ili yeye aendelee kuwatawala. Tunataka tulete tafsiri hapa hasa nini maana ya mnyonge. Mtu mnyonge ni mtu aliyekandamizwa. Hata kama una haki lakini kuna mtu amekukandamiza, wewe ni mnyonge. Hujawahi kuona ndani ya ndoa mwanamke ni mnyonge?
Lakini kimsingi hakuolewa ili awe mnyonge, isipokuwa hili libwana amelipata li Tyson ndo Yes, ndo limemkandamiza, linatupa na masumbwi hapo, pasina kujali kwamba huyu ni mwanamke ambaye Mungu alitupa wanaume misuli kwa ajili, sio kwa ajili ya kuwapiga wanawake, no, ni kwa ajili ya kuwalinda na hatari zingine.
Amemkandamiza.
Lakini jitu linageuka li Tyson linaanza kumpiga yule mwanamke. Yule mwanamke utamhitaji kwenye ile ndoa?
Mnyonge.
Manake ni mnyonge. Panahitaji atokee mtu wa kumkomboa kwenye hiyo mikono. Lakini huyu bwana akikataa kwamba hakuna wanyonge, kwa sababu unajua hata Mungu mwenyewe kuna maneno anayoongea katika Biblia kwamba hautakuwa mnyonge tena. It means huyu mtu alikuwa ni mnyonge. Sasa imefika mahali Mungu analeta msaada kwamba kuanzia leo hautakuwa nini?
Mnyonge.
Mnyonge tena. Maandiko haya tutaenda kuiangalia, kwa sababu aliyekuwa anaongea haya maneno ni bishop. Na bishop kama anasoma Biblia atakuwa anaelewa Magufuli alikuwa anamaanisha nini, labda yeye kama alikuwa na mlengo mwingine wa kisiasa ndio hiyo sawa. Kama alikuwa ni mwana, angesema tu kwamba mimi ni mpinzani na pinga sera za Magufuli, kwa hiyo hii na yenyewe naipinga, lakini asilete kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lenyewe tutaenda kuliangalia, kwa sababu wanyonge duniani wapo tu, hata ufanye nini, hawa wanyonge ndio wanahitaji mkombozi wa kuja kuwakomboa. Watumishi wa Mungu wanapotokea manabii wanakuja kuwakomboa watu ambao wamekuwa ni wanyonge. Nataka unielewe vizuri sana. Na amini pia na mtazamaji wetu anaelewa hili ninalojaribu kuliongea, kwa sababu tunajaribu kuleta propaganda na ili hali sisi tunajiita ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Badala ya kuenzi yale matendo yote Mfalme Magufuli aliyokuwa anayafanya, tunaanza kuongea vitu ambavyo ni negative. Ni jambo la ajabu sana kumsikia bishop kama huyu akiongea mambo ya namna hii. Mimi binafsi sijapendezwa nayo. Nafikiri sijui yeye amewaza nini hasa mpaka kuongea kitu cha namna hiyo. Lakini naomba tuanze kupitia kwanza kwenye maandiko kwanza.
Ndio.
Yes, tuanze kupitia kwenye maandiko.
Sawa.
Yeye hakuna andiko ameliweka hapo, lakini mimi nitaweka maandiko.
Ndio.
Tuanze kupitia kwanza kwenye maandiko.
Ameingia katika maono yake mwenyewe. Yeye kama yeye.
Yes. Yes.
Ili hali ni mtumishi wa Mungu.
Ehe.
Sawa sawa.
Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Habari hapa inamuongelea Daudi. Daudi ambaye alikuwa anamkimbia nani? Anamkimbia Sauli. Sasa angalia hapa kilichoko. Anasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Angalia pointi kwenye mstari wa pili. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Angalia, kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki. Hii dhiki nani amemsababishia? Lazima kuna utawala uliokuwepo uliokuwa umewasababishia hiyo dhiki. Umeona? Okay, amesema na kila mtu aliyekuwa katika hali ya deni. Unajua serikali zetu za Afrika jinsi ambavyo zimekuwa zikikopa kopa madeni huku na huku, huku na huku, madeni ndivyo hivyo. Lakini pia amesema na kila mtu aliyekuwa na uchungu wapi? Moyoni. Huu uchungu moyoni ulitokea wapi? Huu uchungu moyoni ulitokana na nini hasa? Lazima Bwana Diouf hapo, yes, ni kukandamizwa.
Kukandamizwa.
Manake hawa walikuwa ni wanyonge waliomkimbilia Daudi ili Daudi awe ndio jemedari wao, kama jinsi ambavyo Watanzania waliokuwa wameonewa. Unajua tulikuwa tumeonewa sana na mataifa ya nje, kama jinsi ambavyo Watanzania walikuwa wameonewa na pia na viongozi waliokuwepo wengine, viongozi wabaya wabaya tu. Unaona mtu anawakandamiza watu mahali alipo, mahali anapofanyia kazi, watu hawana tena nini, amani. Magufuli alikuja akaondoa, ndio maana unaona wakawa wanasema kwamba ameleta nidhamu wapi? Serikalini. Hiyo nidhamu ilikujaje serikalini? No, palimhitaji jemedari kama Daudi ambaye watu wenye uchungu moyoni wataenda watamuelewa, wakishamuelewa ndio awe ndio mkombozi wao. Hawa walikuwa ni wanyonge. Daudi mara ya kwanza anakutana na hawa watu alijiita mimi ni kiongozi, ni jemedari wa wanyonge. Alafu akatengeneza taifa moja la hatari sana, akatengeneza mashujaa wa hatari mno Daudi. Kama jinsi ambavyo Magufuli sasa hivi ametengeneza watu ambao ni hatari mno. Sasa hivi mzungu hakuna kitu atakuja ongea hapa, watu wakae wamsikilize. Hakuna kitu watafanya hivi. Kwa hiyo Bwana Diouf, Hii tukianza kuiangalia kwa namna hiyo, kama Bishop hapa alivyoongea kwamba utaendelea tu kuwa mnyonge ili aendelee kuwa rais, dhana nafikiri haijaeleweka.
Labda mwalimu Bishop huyo unafikiri aliwaza nini mpaka akasema hivi?
No, ni alikuwa ni mpinzani wa sera za mfalme. Ndio maana aliongea hivyo, kwa sababu asingekuwa mpinzani wa zile sera za mfalme asingeongea kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hii alijifichia humo. Ukumbuke wakati kile kipindi mfalme hajaonekana, wakati kuna habari nyingi nyingi zinaongelea, oh, yuko wapi rais hivi na Bishop huyu naye pia aliongea. Alisema tuna haki ya kujua rais wetu yuko wapi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unagundua tu ni wale wale waliokuwa wapinzani wa sera za mfalme. Mimi siko kwenye chama, siko kwenye nini, lakini niko kwenye sera za mfalme. Na mimi nimekuambia Bwana Diofu, sisi ni wanafunzi waaminifu kwa Mfalme Magufuli. Piga uwa iwavyo, vyovyote iwe iwavyo. Unakumbuka sisi wakati tunaongelea hizi habari kuwaamsha Watanzania waweze kuelewa haya mambo, watu wakawa sema mnajipendekeza, mnatafuta cheo. Okay, sasa hivi tunaongea hayupo, nani tunataka atupe cheo? No, ni kwa sababu tulikuwa ni wanafunzi waaminifu katika sera zake, katika kumtetea mtu mweusi, katika kulikomboa bara la Afrika, katika kuitetea ngozi yetu nyeusi. Tulikuwa ni wanafunzi wake waaminifu. Mambo haya tulikuwa tunayasoma tu kwamba walikuwepo wakina Nyerere, walikuwepo wakina Kwame Nkrumah, walikuwepo sijui wakina Mugabe, walikuwepo wakina Kenneth Kaunda, walikuwepo sijui wakina Sekou Toure, walikuwepo sijui wakina Haile Selassie. Lakini je, kwenye kizazi chetu tukaja kuexperience mtu wa kwetu ambaye yupo kwenye kizazi chetu anaongea, anaweza akapita hapa ukamgusa, ndio huyu hapa. Ndio maana tukawa tunafanyaje? Ndio maana tukawa tunaongea. Mtu anakuambia unajipendekeza. Okay, sasa hivi najipendekeza kwa nani? Kwa mfano hapa tulipo tunamuongelea mfalme na hayupo, hasikii huko aliko. Je, tunajipendekeza kwa nani? No, ni kwa sababu ya uzalendo ndani yetu, ndicho kitu tunachokifanya. Lakini Bwana Diofu, naomba niende kwenye andiko lingine.
Sawa.
Litakuwa kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Naangalia hapa Waamuzi sura itakuwa ni ya 6 na mstari kuanzia wa kwanza. Na hii Biblia yangu ina kichwa cha habari. Kinasemaje kichwa cha habari?
Ukandamizaji wa Midiani.
Wa Midiani. Maana yake kuna watu wamekandamizwa hapa.
Yes.
Maana yake kuna watu wanyonge hapa.
Ukandamizaji maana ina maana ya kwamba ukandamizaji upo.
Ndio. Si unaelewa hapo vizuri?
Ndio. Ndio, ndio.
Okay. Anasema hivi, Waamuzi 6 mstari kuanzia wa kwanza.
Sawa.
Anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu machoni, mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Watu wamekandamizwa miaka 7, ni wanyonge. Sijui kama unaelewa ili andiko namna lilivyo.
Miaka 7.
Okay. Ni huku wanaelezea, ngoja niende kwenye mstari wa 6. Inasema Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Maombi ya watu ndio yalikuwa yamemleta mfalme kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo kabla. Unakumbuka watu wasema, jamani, tulimuomba Mungu, Mungu akatuletea mfalme. Kwa nini? Ni nini kilichokuwa kinawafanya muombe Mungu? Haumuombi Mungu ukiwa na raha? No, hata siku moja. Mungu huwa unamshukuru. Mfalme alipokuwepo tulikuwa tunamshukuru Mungu, sio tunamuomba Mungu. No, tunasema Mungu asante, umejibu maombi yetu kwa sababu tumempata mfalme. Hawa nao walimlilia Bwana. Baada ya kumlilia Bwana, Bwana akatuma mtu wa kuwatoa hawa wanyonge kutokea kwenye huo ukandamizwaji wa hawa wa Midiani, ambaye huyu bwana alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni ndo akaja pale, akaja yeye ndio muamuzi wa wanyonge. Sasa there is no way utakataa kwamba eti hakuna wanyonge. No, no, no. Wanyonge wapo. Mnyonge ni mtu aliyeonewa. Mnyonge ile wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ndicho Magufuli alichokuwa anakifanya, pamoja na kwamba huyu ni mnyonge, lakini ana haki yake anayoistahili kupewa hiyo haki yake.
Anatafutia haki zao.
Ndiyo, haki zao wale wanyonge. Kwa hiyo leo ukianza kuongea hivyo mimi nitashangaa, Bwana Diofu, nitashangaa sana. Lakini kuna maandiko hapa pia baadhi.
Ndio.
Ukisoma Zaburi 9 mstari wa 12 anasema maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, hakukisahau kilio cha wanyonge. Hii ni Biblia imeandika. Kama Biblia yenyewe inatambua kuna wanyonge.
Ina maana walikuwepo wanyonge.
Ndiyo.
Mungu akawakumbuka.
Yes, anasema hakukisahau kilio cha wanyonge.
Ndio.
Na Mungu hashuki yeye kama yeye, anashuka kupitia mtu kama alivyoshuka kupitia mfalme aliondoka duniani. Ndio alishuka Mungu, ndio anasema jamani, kwa kweli Mungu ametukumbuka. Kwa nini ametukumbuka? Mungu amewaangalia watu wake.
Wako navuta pumzi ya Sasa.
Ngoja nikusomea andiko fulani hapa uone Mungu anatumia watu.
Sawa sawa. Ndio.
Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 16. Luka 7:16. Biblia inasema hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Kwa nini huyu nabii mkuu aliyekuwa anaongelewa hapa alikuwa ni Yesu Kristo? Baada ya kufanya ishara, ajabu na miujiza, watu wakamtukuza Mungu wakisema nabii mkuu ametokea kwetu. Ina maana ni Mungu ndani ya mwili wa mtu. Mwili ule ukiuona unauona yule ni Yesu yule. Kwa hiyo leo hii mtu akisema kwamba wewe ukiitwa hivyo mnyonge sijui na hapana. Naomba niendelee tena. Kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 18. Anasema kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Matumaini ya nani? Ya wanyonge. Kwa sababu wanyonge walikuwa wanatumaini kuna siku tu wokovu utakuja utatokea. Na wokovu kweli Bwana akauleta kupitia mfalme ambaye alikuwa yupo. Sasa leo ukianza kuniambia kwamba huyu ni mchawi kwa sababu tu wewe umekubali kuwa mnyonge, sawa. Ni sawa, wazalendo tumekubali basi tulirogwa.
Ndio.
Ndiyo. Na katika uchawi watu waliorogwa nafikiri mimi ni wa kwanza niliyerogwa na uchawi wa huyu aliyekuwa ameniroga. Lakini sio kwamba mimi ni mnyonge, no, ila yeye amenifundisha kwa sababu unajua inferiority tunayoiongelea ni ya wazungu ile ambayo wanatuona sisi watu weusi ni watu yani ni takataka. Tunaambiwa huu ni ulimwengu wa tatu. Lakini mfalme huyu alikuja kaondoa huo unyonge mioyoni mwetu, tukainuka kifua mbele. Unakumbuka kauli za mfalme alivyokuwa anaongea, anasema tembeeni kifua mbele, hii nchi sio masikini. Unakumbuka hizo kauli? Sasa iweje leo mtu atokee aseme kwamba oh nini na... No. Ndio maana nikasema no, tutajibu kwa maandiko.
Kauli ambazo alidumu kuzizungumza pasi kumung'unya maneno.
Ehe, ndio. Umeona?
Sawa sawa.
Ehe, lakini Zaburi ya 12 mstari wa 5 anasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye waliyemfyonya. Kwa ajili ya kuonewa kwao nani?
Wanyonge.
Hii ni Biblia hii. Na ili Bwana akuweke salama wewe mnyonge ulionewa, lazima alete wokovu kupitia mtu, kupitia mkono wa mtu. Mungu siku zote katika Biblia alipokuwa anaenda kuwaokoa wana wa Israeli, alikuwa haendi yeye kushuka yeye kama yeye, alikuwa anamtuma mtu. Angalia Mungu alivyoenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani kule kwa Farao, alimtuma Musa. Tena angalia conversation ya Mungu na Musa. Anasema Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu wanachonililia, nami nimeshuka, yes, nami nimeshuka nije nifanye nini?
Maanake ni wanyonge sana. Ndio.
Niwaokoe. Musa akamwambia sawa, nenda. Mungu akamwambia hasha, Musa, usiseme hivyo, ninakutuma wewe uende ukawaokoe. Wewe ukienda pale ndo mimi Mungu pale, baba la baba, nimeenda pale. Kwa wewe nenda ukafanyaje ukawaokoe. Musa alienda kuokoa watu wanyonge ambao hao alikuwa anaenda kuwamilikisha nini? Nchi ya asali na nini? Na maziwa. Sasa leo utasemaje kwamba wewe unakubali kwamba ni nini? Ni mnyonge, utaendelea tu kuwa mnyonge, utakakaa tu kuwa mnyonge. Ye bishop anaongea hapa, ushuhuda umeusikia hapa, anaongea anasema mimi nilianza kumwamini Mungu nikaanza kupanda ndege kwenda hivi kwenda. Sasa wewe hicho ni kiwango chako, lakini kuna mtu mwingine acha kupanda ndege, hata nauli ya kupanda daladala alikuwa hana.
Hata nauli. Pesa ndogo tu.
Ndiyo, lakini hasa mfalme alipokuja akaweka mambo yote akafanyaje, yakakaa sawa. Na aliposema mimi ni rais wa wanyonge, it means alishuka kutoka kule juu akashuka mpaka hapa chini kwa hawa wanyonge, akae nao ili awapandishe, ili awainue.
Ili wainue.
Jamani, ni nini ambacho hakieleweki?
Mbona kitu ambacho kinaeleweka?
Ni kitu gani ambacho hakieleweki bwana Dio?
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, wakati unasikiliza kwa uzuri kabisa kile ambacho kimezungumzwa na bishop huyo kwamba Rais Magufuli alikuwa mchawi na aliwaloga watu wengi, lakini pia aliwaingiza mkenge. Umepata kusikia kile ambacho amekizungumza mwalimu kupitia maandiko mbalimbali.
Yes. Na naomba niongeze andiko moja hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Wafilipi 2:5.
Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kile kitu nilichoona anakiongea, mfalme ameporomoka kutoka kule kwenye ufalme wake, ameshuka mpaka chini kuja na kukaa na hawa watu wa hali ya chini hawa. Ndicho hichi kinachoongelewa. Kama vile Yesu Kristo alivyoshuka kutoka mbinguni akaja duniani. Alipofika duniani akaja kukaa na watu ambao yani ndivyo hivyo, yani alinyenyekea akaacha ile enzi ya kule mbinguni akaja huku. Lakini leo hii Magufuli na yeye alikuwa ameshuka, kwa sababu tunajuaga mtu akishakuwa pale juu, mtu kama hana ile roho kama aliyokuwa nayo mfalme wetu Magufuli, ni mtu ambaye atatesa watu, ni mtu kwa sababu cheo ni dhamana.
Ina maana kwamba hata kumsogelea inakuwa ni taabu sana.
Inakuwa ni taabu. Lakini ni rahisi gani anaweza akaenda akamkuta mtu mama analia amekaa, na yeye akaenda akakaa pale kwenye vumbi akamsikiliza. Ameshuka kutoka kule kwenye enzi yake, ameshuka ameenda mpaka chini kabisa. How comes Bishop leo anaweza kaongea maneno ya namna hii na ni mtumishi wa Mungu? Ndio maana nikasema Injili, Munishi aliwahi kuimba, Injili na siasa ukichanganya ni kama mafuta na maji, haviwezi kwenda pamoja. Ndio maana nimesema Bwana Diof, si tuko tayari kuipigania itikadi ya kizalendo inayoitwa Magufuli. Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunazidi kusonga mbele. Kumbuka kwamba hii ni IBM, channel ya kizalendo ambayo inakuletea mambo mbalimbali ya kizalendo bila kusahau ukuu wa Mwafrika. Mwalimu, sasa inakuwaje watumishi wa Mungu baadhi mara kadha wa kadha, si huyo tu na kuna wengine, ni kwa nini huwa mara kadhaa wanakuwa wanapingana na serikali iliyopo mamlakani, ili hali kama Mungu anaitambua serikali iliyoko duniani, wakati huo huo bishop na watumishi wengine ni watumishi wa Mungu.
No. Yeah.
Sasa huoni kama wanakuwa wanapingana na agizo la Mungu kwamba hii serikali anaitambua? Hawa tunawatazamaje sasa mwalimu?
Sijajua hasa ni kitu gani ambacho kimewapata, kwa sababu Biblia iko wazi, inasema heshimuni mamlaka zilizowekwa, kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, hata iwe mbaya kiasi gani, ni Mungu tu ameileta.
Ndio imekusudia iwepo.
Yaani kama ili iwepo, sijui ni kwa ajili ya nini. Mungu ana makusudi yake. Ndio maana anasema njia zangu mimi sio kama za kwenu, mawazo yangu mimi Mungu sio kama ya kwenu. Lakini manake anaposema heshimuni kila mamlaka iliyowekwa, maana hakuna mamlaka iliyotoka kwa wanadamu. Kila mamlaka imewekwa kwa Mungu. Hata kiongozi angekuwa mbaya vipi, ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa nini? Mimi sielewi. Ndio maana nikasema, kwa hiyo wewe, Biblia inaongea kabisa kwamba ukibishana na mwenye mamlaka utakuwa ni kana kwamba unabishana na nani? Unabishana na Mungu. Warumi 13:1 kuanzia mstari wa kwanza pale. Anza kusoma utaona hapa, utaona namna ambavyo Biblia inaongea. Sasa ikifikia mahali mtumishi wa Mungu anaanza tena kumkosoa kiongozi aliyeko madarakani, mi hiyo waga inanishangaza sana. Hata sasa hivi hapa unaona tuna malikia sasa. Umeona, ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Utasikia watu wengine wameanza kumkosoa na ni watumishi wa Mungu. No, Biblia imekuambia heshimu hiyo mamlaka kwa sababu haijatoka kwa nani? Haijatoka kwa mwanadamu. Unadhani kana kwamba Mungu asingependa malikia huyu awe ni malikia katika nchi ya Tanzania? Unafikiri angeshindwa Mungu? Asingeshindwa. Lakini ni kwa nini amemweka? Hiyo sio kazi yako. Kazi yako, agizo tulilopewa ni kutii mamlaka iliyoko, kwa sababu hiyo mamlaka imetoka kwa Mungu. Na nirudi nyuma kidogo. Unajua tuna ile ya kulaumu watu sana na kuhukumu watu sana. Sijui labda tutakuja kuiandalia kipindi chake, lakini wacha niongelee nidokeze tu. Umeona sasa hivi lawama nyingi watu walikuwa wanatupa sana kwa mfalme yule wa nne. Jakaya Mrisho Kikwete. Yule alikuwa kiongozi mbaya, sijui nini na nini, hivi na hivi hivi na hivi. No, hautaki utupe lawama. Tunatakiwa tumshukuru Mungu angalau basi, hata kama unamlaumu alikuwa mbaya, angalau basi hakukuuza. Vipi angekuwa kama Mandela?
Aliyewapa wazungu ardhi, Kikwete aliwapa wazungu ardhi? Angewapa wazungu ardhi, Magufuli angeenda kwenye ardhi gani? Huyu mfalme wa tano angekuwa anajimwambafai kwenye ardhi ipi? Umeelewa? Kwa kila mtu ana upande mweupe na upande mweusi pia. Kwa tusianze kuangalia sana makosa huyu alifanya huyu.
Ina maana kwamba ni vyema kutazama mazuri.
Yes. Yes, kuliko kutazama makosa zaidi.
Yes, kwa sababu mwanadamu si mkamilifu.
Yeah. Ndio.
Kwa sasa, kwa sababu tulishajijua hivi, inabidi tutazame mazuri tu, kwa sababu ukisema kwamba unamfesi kwa mabaya mabaya mabaya, ina maana kwamba sasa unakuwa unakosea.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio, kuna bwana mmoja aliwahi kuandika kitabu kimeandikwa Ujue Upande Mweusi wa Mwalimu Nyerere.
Ndiyo mwalimu.
Hai, kashangaa, kumbe naye alikuwa na upande mweusi. Ndio, kwa sababu ni mwanadamu. Lakini tu amepewa dhamana ya kuongoza, amepewa dhamana ya kuwa mfalme. Kwa hiyo hii ya kuongea, kila mtu anaongea, ndio maana naichukia sana demokrasia. Na hii yote ni pepo linaitwa demokrasia. Kila mtu ana uhuru tu wa kuongea. Sio kweli. Kuna watu wamefanya vizuri, lakini sasa tuangalie itikadi hii ya Magufuli kwamba hii ndio tutakayofanyaje, ndio tutakayoishi. Sio Magufuli tu, hata hapa nini Burundi kuna itikadi nyingine ya Pierre Nkurunziza. Yule alikuwa ni mzalendo wa kweli ndani ya nini? Ndani ya taifa la Burundi. Hawa watu ndio tunaoangalia hawa. Umeona? Kwa ni hivyo bwana Diouf.
Sawa sawa. Mtazamaji, wakati unaendelea kusikiliza kwa uzuri kabisa elimu hii ya kizalendo juu ya kile ambacho kimezungumzwa na mmoja ya viongozi wa dini huyu ambaye ni Bishop kuhusiana na kwamba Rais Magufuli alikuwa ni mchawi aliyewaloga watu wengi sana, kwa sababu alikuwa anawaita wanyonge, watu masikini.
Yes.
Mwalimu, labda kwa kuhitimisha hitimisha sasa, tuwatazamaje sasa watumishi wa Mungu na nini hasa ambacho wanapaswa kukifanya hasa hasa katika kuhakikisha basi nchi inaenenda katika misingi ambayo ni ya amani, kwa sababu siku zote watumishi wa Mungu ndio wana wajibu wa kuweza kuliombea taifa lolote lile. Sasa inapokuja swala la kuweza kukosoa serikali iliyoko mamlakani, huoni kama inaleta picha mbaya? Lakini wakati huo huo sasa, kama endapo viongozi hao wa dini wakiwa wanakosoa serikali, sasa hii tunakuwa tunaitazamaje sasa kama wananchi wa taifa husika? Inaweza kuwa Tanzania ama taifa lolote lile katika bara la Afrika.
Kazi ya watumishi wa Mungu ni kuiombea serikali. Hata kama kuna mambo hayaendi sawa, ni kuiombea serikali. Tunaamini Mungu ni muweza wa kila kitu. Nashukuriwe Mungu kwa sababu ya mfalme wetu huyu wa tano aliondoka, alikuwa anatuambiaga siku zote, mtegemeeni Mungu na mtangulizeni Mungu. Kwa kazi ya watumishi wa Mungu hasa ni kuiombea serikali, sio kugeuka kuwa wanasiasa. Hapana. Ni kuiombea serikali au kuishauri serikali, kwa sababu na wao wana mchango katika serikali. Kwa hiyo ukiacha kuiombea serikali, ishauri. Ukiacha kuishauri serikali, kaa kimya. Usiongeongee vitu vya ajabu ajabu.
Ukikosa, ukishindwa vyote, kuiombea ama kuishauri, kaa kimya.
Yes, ukishindwa kuiombea au kuishauri, kaa kimya. Usianze kuipinga serikali. Umeona? Kwa sababu kwanza kuipinga serikali, kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, unaenda kinyume na agizo la Mungu. Ndio maana nimesema kwamba Biblia inaposema kila heshimuni mamlaka, kwa sababu kila mamlaka imewekwa na Mungu, hata iwe mbaya, bado ni Mungu tu ameiweka. Hujawahi kusoma kwenye Biblia Mungu anasema nitamtumia mtumishi wangu Nebukadneza, na Nebukadneza hata hamjui Mungu hata kidogo. Lakini kwa nini anasema nitamtumia mtumishi wangu Nebukadneza? Ni kwa sababu amemteua afanye kazi fulani maalum. Kwa hiyo manake mambo haya mawili, iombee serikali, umeshindwa kuiombea, ishauri, toa ushauri. Haya yote umeshindwa, kaa kimya. Umeona? But otherwise uwe ni mwanasiasa. Kwa mfano tukiangalia hata Peter Msigwa yule ni mwanasiasa ambaye karia yake nyingine yeye ni mchungaji. Kwa yule hata akiongea hakuna mtu unaona ana nini. Kwa nini? Kwa sababu ni nani? Ni mwanasiasa. Na wengine pia vile vile wako wengine wengi tu. Sasa lakini ukija kwa mtu ambaye yeye hajitambulishi kama mwanasiasa, lakini yeye anajitambulisha ni mtumishi wa Mungu, alafu anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu kama bishop alivyokuwa anaongea, hii haifai.
Haifai. Jambo la msingi ni kuombea serikali. Ndio serikali Mungu ametupa. Yaani hauna serikali nyingine. Hata ukiulizwa, hata huyu bishop aliyekuwa anaongea wakati huo, wakati mfalme yupo, hata angeulizwa rais wako ni nani, asingemtaja nani, Joe Biden au Trump. Rais wake angemtaja tu. Yaani wangemuuliza kabisa nchi unayotokea na rais wako ni nani, asingesema anatokea Tanzania rais wangu Xi Jinping. No, angesema rais wangu ni nani? Ni Magufuli. Kwa hiyo kwa nini sasa badala ya kumuombea uanze kuongea vitu kama hivi, na huku unajua una wafuasi na hawa wafuasi wengine unajua kabisa wanampenda mfalme kufa na kupona, utaongeaje vitu vya namna hii? Kwa mimi wito wangu kwa watumishi wa Mungu tuiombee serikali.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah, na tuishauri serikali. Mahali ambapo kuna ushauri, panapohitajika ushauri, tuishauri serikali. Kuna watumishi wa Mungu waga wanaalikwa bungeni. Anaweza hata akashauri pale au akashauri hata kwenye vyombo vya habari. Jamani, mimi nashauri serikali ifanye 1, 2, 3. Umeona kama jinsi ambavyo wengine huwa wanafanya. Kwa hilo hasa ndilo ambalo ningeweza kuliongea.
Sawa, mwalimu, wazalendo tunasemaje sasa ama tunazungumziaje sasa mara baada ya askofu huyo kuzungumza jambo hilo? Wazalendo wote ama kwa kama wewe kama mzalendo sasa unazungumziaje sasa? Tuachane na watumishi wa Mungu sasa.
Wazalendo
Tuje katika uzalendo mwalimu.
Wazalendo tunasema Magufuli alikuwa ni shujaa wa Afrika. Magufuli alikuwa ni mwana wa Afrika. Mwana wa Afrika kwa maana kwamba kwenye uongozi wake hakuwahi kutoka nje hata mara hii bara la Afrika.
Bara la Afrika.
Na unajua kabisa huyu mtu ni mtu ambaye Afrika ilikuwa ndani yake. Na yeye Magufuli unajua alikuwa ni mjamaa. Alikuwa sio nini mbepari. Kwa sababu kuna mabepari alafu kuna watu ambao ni wajamaa. Ndio maana unaona sera nyingi alikuwa anafagilia sana sera za wapi? Za China. Kwa nini? Kwa sababu wale ni wana ujamaa. Ndio maana ya Magufuli.
Ujamaa na kujitegemea.
Yes, ujamaa na kujitegemea. Sera ambayo Mwalimu Nyerere ndo alikuwa ameianzisha, Magufuli amekuja kuikamilisha. Ndio maana wataalamu wanakuambia Magufuli alikuwa ni blueprint ya Nyerere, ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo leo hii ukamsikia mtu anaongea tofauti, huyu mtu lazima sasa naye tuanze kumwangalia kwa jicho la pili kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo manake ni nini hiki ninachokiongea Bwana Diof? Tuna shida moja hapa ambayo hasa nchi za Afrika na viongozi wa Afrika wanasemaga ya kesho ajuae ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu ndo anayejua. Lakini Wachina na wazungu hawasemi ya kesho ajuae ni mzungu, ni Mungu. Wanasema ya kesho ni mimi ndio naijua. Tatizo hilo ndilo linapoanzia hapo. Kwa nini? Angalia. Umeona kama ile bandari iliyokuwa inataka kujengwa pale Bagamoyo. Mchina aliweka mkataba umiliki wa lile eneo miaka mingapi? 100. Sasa ndani ya miaka 100 anayeweka hiyo mikataba ni Xi Jinping. Swali ni kuuliza, Xi Jinping atakuwepo baada ya miaka 100?
Hapana.
No. Ni kwa sababu anaangalia miaka 100 mbeleni itakuwa namna gani. Magufuli alipokataa ule mkataba alikuwa anaangalia miaka 100, ili hali alikuwa anajua kabisa kwamba hata miaka 20 hatafikisha.
Hata nikiondoka.
Lakini hata akiondoka atakuwa amewaacha kwenye mikono salama. Umeona? Kwa sisi hapa viongozi wetu wanaingia mikataba na mikataba hii ni ya miaka 100 mbeleni. Na yeye ili hali anajua kabisa hata muda wangu wa kuishi hata miaka 30 sitoboi. Anakuja anaachia majanga vizazi vijavyo na huko mbeleni. Angalia kama taifa la Kenya wana mikopo kila mahali, mpaka juzi wamenyimwa mkopo. Okay, wamenyimwa mkopo ikabidi mpaka yani Benki ya Dunia ndio iwasaidie kwamba jamani hao hebu idhinisheni huu mkopo muwape waende wakafanya mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu ya mikopo, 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 mikopo. Mtu mmoja alikuwa anaongea kutokea Kenya, anasema kwamba Kenya unajua pato lake ni kubwa kuliko la Tanzania, lakini pesa hazionekani kwa sababu zinaingia mifukoni mwa wanasiasa. Wanasiasa ambao ni yule chukua chako ondoka. Ndivyo hivyo. Yani pesa ziko mikononi mwa watu, sio serikalini. Ndio kitu ambacho kilikuwa tofauti na nani? Na Magufuli alivyokuwa anafanya. Kwa katika uzalendo au katika ukuu wa Mwafrika, sisi wazalendo tunasema Magufuli ni itikadi. Magufuli ni fikra zinazoishi. Fikra za Magufuli ziishi milele katika ukuu wa Mwafrika. Kwa sisi wazalendo ndicho tunachokiongea.
Sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji, tunafikia tamati sasa katika sehemu hii ambapo umesikia sasa kile ambacho amekizungumza mwalimu hapa juu ya kile ambacho mtumishi mmoja wapo ama mtumishi askofu akizungumza kwamba Rais Magufuli alikuwa mchawi aliyeloga watu wengi, huku akisema kwamba aliwaingiza mkenge watu wengi. Mimi niseme sasa tunafikia tamati. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram nanipata kama Deofesto TZD. Nyuma ya kamera alikuwa ni Lazaro Edward Miss Edo. Asante na uwe na wakati mwema na siku nyingine.